Sabia, mbona ujio wako leo sio wa kawaida?
Mamdogo, hivi unaweza kuniambia kwa ajili gani mimi nimelelewa na bibi?
Bibi yako kakupiga?
Mamdogo, mimi nataka nijue tu kwa ajili gani nimelelewa na bibi.
Basi basi basi. Basi. Sabia, umri wako ni mdogo sana. Utakapofikia mahali fulani utajua kila kitu.
Mamdogo, mimi nataka nijue kwa ajili gani nimelelewa na bibi.
Basi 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 basi. Basi basi. Nitakueleza kwa kifupi tu. Sababu ya kulelewa na bibi yako ni baba yako.
Baba yangu?
Eh.
Wewe unataka mambo ya kijinga mimi?
Sijali. Kwa hiyo umeamua kumchagua mama yako na sio mimi mkeo.
Yaani wewe unataka mama yangu mimi asikae hapa ndani, nisiishi vizuri na mama yangu kwa ajili yako? Una akili timamu kweli wewe? Huyu ni mama yangu mimi, ameniweka tumboni miezi 9 mpaka nafikia umri huu. Ingekuwa sio mama ungenijua mimi wewe?
Yes mwanangu. Sikuja hapa kuja kuigombanisha ndoa yako. Kama shida ni mimi, basi mimi nitaondoka ndoa yako.
Hakuna mama, huwezi ukaondoka kwa ajili ya huyu mpumbavu. Huyu ni mwanamke tu, anaweza kaondoka muda wote. Huyu sio ndugu yangu. Wewe utaenda wapi? Nishindwe kukulea mamangu kwa ajili yake huyu?
Nisikilize Yasijali. Kati ya haya mawili, chagua moja. Chagua mimi au mama yako.
Usijifananishe wewe na mamangu. Umeelewa? Kama unaondoka nenda zako. Pumbavu.
Sijali.
Chagua moja. Utakaa hapa nyumbani umlee mtoto pamoja na mama au utaondoka?
Humu ndani siondoke, ataondoka mama yako.
Unasemaje?
Ataondoka mama yako.
Unani wewe?
Yes mwanangu.
Wewe kumbe unijui. Wewe unijui.
Yes. Sasa nisikilize. Kwa kuwa umeamua niondoke humu ndani kwako, mimi nitaondoka. Lakini kaa ukijua humu ndani sikuja na mtoto. Mtoto wako huyo akamlea mama yako.
It's fine. It's fine. Nenda. Nenda.
Mama. Mama.
Mama nini, mwache aende. Mwache aende.
Yes. Mjukuu wangu.
Sikiliza mama. Mimi nimeamua. Sawa, mimi sio chizi. Huyu sio mwanamke wa kuishi naye huyu. Mara ngapi mimi nakuhitaji uje hapa lakini nashindwa kwa sababu ya huyu mwanamke. Siwezi kushindwa kuthamini mamangu kwa sababu ya huyu. Pumbavu. Mwache aende. Mama lea mjukuu, maisha yaendelee. Shenzi kabisa huyu.
Ina maana bibi yangu ndiyo alofanya baba achane na mama?
Ndiyo. Sabia.
Unalia nini sasa? Yaani wewe unaweza kuwasha moto alafu kuuzima uwezi. Yaani hapo hujapigwa. Je, ingepigwa ingekuwaje? Basi wacha nikusaidie.
Kulikoni? We Sabia? Sabia? Nini kimetokea mjukuu wangu? Babako ameanza, si ndio? Twende huko huko ndani. Mimi katika mimi sijipendi kwenye maisha yangu, mtu kunipigia mjukuu wangu na kila siku vitu naviongea, lakini babako hataki hata kunielewa. Yaani nimemlea mpaka kwa mtu mzima na afya yake. Yeye angekuwa anapiga piga kama hivi alivyokupiga angekuwa na afya yake kama vile alivyo. Yaani huyu babako huyu. We Baba Sabia! Baba Sabia!
Yaani mama bwana, yani mama si yani si nyumba hii si hata ikoje. Yaani mimi saa hizi ndio nilikuwa napumzika, baadaye niende kwenye mizunguko yangu. Yaani nyumba makelele makelele mtindo mmoja.
Kwa hiyo wewe ukitaka kulala na kupumzika ndio unampiga mjukuu wangu ili upate kupumzika, si ndio?
Mimi sijampiga.
Nilikuta anagombana na shangazi yake. Mimi nimefanya kuwasawazisha tu, sijampiga mimi.
Nitakuwasha, umenielewa?
Shika sasa. Usiandikie mate. Niwashe sasa. Alafu uone.
Kwa nini kuna makelele?
Tatizo sipendi mikwala. Niwashe sasa. Mbele ya baba aone nikiwaka.
Ipo siku yako.
Picha ndio linaanza baba. Si unaona? Si unaona ninavyonitishia?
Ni mwanangu, na wewe una mdomo sana. Hebu punguza huo mdomo wako. Nisikilize sasa. Kama akirudia tena, naomba uje uniambie, lakini mimi nahitaji kupumzika, sitaki makelele.
Basabia, sipendi tena, sipendi. Na usichokijua wewe, mimi huyu ndo rafiki yangu, huyu ndo ndugu yangu, na hata ikitokea naumwa, Sabia huyu ndo atakayeniogesha. Labda nikukumbushe kitu. Basabia mwanangu, kupiga wala sio malezi.
Baba, bibi yangu mimi ndo mke wako?
Mke wangu mimi ni mama yako wewe.
Aha, maana sijawahi kumuona mama. Kila ukicha namuona bibi anasema mjengo.
We koma wewe. Koma wewe. Hivi mtoto mbona maneno kama mtu mzima? Sabia, wakati mwingine kama huna cha kuongea, ni heri unyamaze. Na hayo maneno yako hayo naomba yaishie humu humu ndani. Usije ukatoka huko nje ukaenda kumtia tabia mbaya mimi na mtoto wangu huko barabarani. Tumeelewana? Kwa hiyo hiyo imekufurahisha, si ndio?
Mama. Mimi hapa sasa hivi umetoka kuniambia nimempiga. Kwa hiyo maswali kama hayo wewe unaweza ukayajibu. Mimi ngoja nikuache na mjukuu wako nisiwaingilie.
Alafu wewe
Na mpango wa kuongea na wewe bibi. Sasa ngoja tuongee huko. Baba ni mwanao au ni mume wako?
umesemaje? Nimetoka kukuambia sasa hivi Sabia, kama huna cha kuongea, huo mdomo wako ndiye ufunge. Na ole wako hizi habari uzitoe hapo uzipeleke nje. Hivi wewe mtoto au mtu mzima wewe?
Bibi, na mpango wa kutangaza mtaani kwamba wewe ndio unaofanya baba asioe.
Eti?
No comment. Una cha kujitetea?
Wewe Sabia wewe. Wewe. Wewe Sabia?
Sabia, Sabia, hivi ni mtoto wa mtu mzima.
Hivi mtoto mzima kweli ana maneno kikubwa kiasi hichi? Halafu huyu mtoto mdogo. Navo kataenda kusema nje huyo. Wewe Sabia wewe. Ha? Kameenda. Ah.
Yusuf, mamangu kapigwa na kitu kizito. Kumbe bibi ndo sababu ya baba kuachana na mama. Yusuf, kuna kitu nataka unisaidie rafiki yangu.
Kitu gani?
Nataka ufanye kama wasanii wanavyofanyaga kwenye movie.
Sijui kama nitaweza, kwa sababu wewe ni rafiki yangu, nitajaribu.
Sabia, Sabia, hivi ni mtoto wa mtu mzima. Sabia, Sabia, hivi ni mtoto wa mtu mzima.
Chakula tayari.
Wewe msubirie kakako anaenda kuzurura huko, akirudi aje awapikie. Na akiona hawezi kupika, amrudishe mke wake humu ndani. Alafu siku ya leo sihitaji maneno na watoto.
He, mama, mbona sio kawaida yako? Na una majibu ya maneno kama haya.
Nimekwambia sitaki maneno na watoto. Ina maana unielewi au?
Udogo.
Mama mama. Naona chekani?
Naona vita ya tatu sasa ya dunia imehamia ndani kwetu. Huyu ndo Sabia sasa, kama ulikuwa umjui.
Shangazi, shangazi, njoo uone, njoo uone kuna mtoto anapandisha mashetani.
Nini? Wapi?
Sema kiti, sema.
Nyumbani kwenu hakuna maendeleo kwa sababu bibi yako kaolewa na baba yako mzazi.
Unasikia shangazi? Nenda kiti, nenda.
Niende, niende.
Kuna nini?
Wewe mtoto. Wewe. Jamani. Haujambo. Kuna nini kwani? Maana nimeona kuna kitu ulikuwa unaongea pale.
Usifuatilie vitu visivyokuhusu.
Hivi huyu ni mtoto ama mtu mzima? Mdomo wake wa moto anawachamba watu wazima.
Shoga yangu. Leo nina makubwa.
Kumekucha. Haya, kuna nini tena leo?
Unamfahamu kuna bibi anaishi hapo katikati hivi, bibi fulani hivi.
Nanyoli, wabibi hapo wako kibao. Ni yupi wanaomzungumzia wewe?
Wewe yule bibi Sabu hana kaa kwenye nyumba ya vioo ile.
Sijui unaongelea bibi yupi.
Sasa leo nataka kufanya mission mguu. Tena nikupeleke.
Mama, sikujua kama tunafanya kaka asioe. Ina maana unafurahia Sabia kulelewa bila mama?
What?
Hakuna cha watu wala voltage mama. Hapa kuna ukweli uliojificha.
Unasema? We Nadia? We Nadia?
Sabia, Sabia, hivi ni mtoto wa mtu mzima. Sabia, Sabia, hivi ni mtoto wa mtu mzima.
Nanyoli. Ni kweli hayo unayosema?
Amini usiamini. Nilisikia kwa masikio yangu na nikaona kwa macho yangu mashetani akisema.
Shetani.
Anatembea na mwanaye.
Kwanza nashangaa.
Na bado hujashangaa vizuri.
Babu naye vipi?
Ah, mimi napita tu.
Mbea tu.
Sabia, Sabia, hivi ni mtoto wa mtu mzima. Sabia, Sabia, hivi ni mtoto wa mtu mzima.
Sasa mbona kapita? Atakuwa alienda wapi? Kumekucha.
Babu, babu, babu. Unaenda wapi babu?
Nilikuwa nakwenda huku, sijui huku, sijui huku. Basi.
Babu, au umepotea?
Sijui hivyo. Wewe kwani unaenda?
Nyumbani.
Sasa?
Twende nyumbani.
Sabia, Sabia.
Mama. Mbona umepoa sana na sio kawaida yako kukuona ukiwa hivi? Kuna shida gani?
Yaani hata sielewi mwanangu. Sijui ninaota, sijui niko usingizini, sijui macho yangu yamekuwa ya uzee. Nashindwa hata kuelewa.
Mama, una maana gani kusema hivyo? Mbona sikuelewi?
Sina tena kuongea. Geuka ujionee mwenyewe.
Hivi huyu ni mtoto ama mtu mzima? Mdomo wake wa moto anawacha.